Zinazohitajia juu ya maisha au mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa kupitia dini akawa ni mwanasheria faqihu ambaye aliamini kwamba sheria lam taati illa lidhabti tasarrufati albashar, hazikuwekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kwa ajili ya kuziwia matendo hasi ya mwanadamu, na ili mwanadamu aweze kuishi katika maisha yenye ubora wa kufata mafundisho ya Mwenyezi Mungu, wa kufata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, ni lazima awe na jambo hili linaloitwa ad-dawabit,
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
ambalo ni sheria. Kwa kupitia sheria ilimwezesha al-Imamu al-Khumaini kuwa rajulun adil, ni mtu mwadilifu.
Labbaika ya Khomein,
Labbaik ya Khomein,
labbaika ya Khomein, labbaika ya Khomein.
labbaik ya Khomein, labbaik ya Khomein.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Kwa hiyo kwa kupitia sheria akawa ni rajulun adil. Mtu huyu bila shaka Uislamu ni dini ya uadilifu. Bila shaka Uislamu ndiyo dini au mfumo sahihi unaopaswa kuongoza maisha yetu. Lakini si hivyo tu, Al-Imamu Al-Khumaini amefanya kazi kubwa. Moja kati ya kazi alizofanya ni kuanzisha au kutengeneza mahusiano mazuri ya kidiplomasia baina as-sunna wa Shia.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Alitengeneza mahusiano mazuri kati ya madhehebu za kidini, Ahlu Sunna